Asante sana mpendwa mtazamaji, nashukuru sana na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mlinzi na amekuwa kibali. Na kila sababu ya kumshukuru kwa sababu anastahili sifa na utukufu. Nakukumbusha kwamba mpendwa, jina langu naitwa Felix Wanjala, lakini kwenye YouTube channel unanipata kama Felix Mwanja Official. Narudia tena, jina langu ni Felix Wanjala, lakini ukinipata kwenye YouTube, kunitafuta kwenye YouTube, najiita Felix Mwanja Official. Nashukuru sana kwa sababu Mungu amekuwa akibali kwa hakika na kila sababu ya kumshukuru. Leo hii tunaenda kusoma kitabu ambacho kinaitwa Exodus. Tunasoma Exodus 12 verse 40 hapo hivyo. Exodus mstari wa 12 hadi 40. Hadi ukiteremuka pale chini mstari wa 51, 51, 51. Tuanze mstari wa 40, Exodus 12 verse 40. Inasema ya kwamba, na nitasoma kwa Kiswahili, inasema ya kwamba basi wana wa Israeli kwa kukaa kwao, maana mta waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Mpendwa, nataka kusema ya kwamba katika kitabu hichi cha Exodus 12:40 kuna jambo ambalo nataka nikuambia kwamba inawezekana ya kwamba umekaa katika jangwa kwa miaka mingi. Inawezekana kuwa kwamba umekaa katika hali ya shida kwa miaka mingi. Wana wa Israeli walikaa katika hilo jangwa Misri, kwa maana Misri mara mingi Misri hamna msaada. Inaweza kuwa labda ya kwamba wewe umekaa Misri kwa miaka mingi, umengoja msaada, umekaa katika hali, umetafuta maisha haupati, unajiuliza kwamba itakuwaje. Lakini mpendwa mtazamaji, nataka nikutie moyo siku ya leo. Mungu anaacha na maisha yako. Wacha tusome mstari wa 51. Twende mstari wa 51, inasemaje? Mstari wa 51, wacha tuangalie. Inasema ya kwamba ilikuwa siku ile ile, siku ile ile, ilikuwa siku ile, waja samahani, waja nirudie. Ilikuwa siku ile ile moja, Bwana akawaandaa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Ndarudia tena mstari wa 51 hapo tu, ndarudia tena. Ilikuwa siku ile ile moja, Bwana akawaandaa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Nataka nikuambia kwamba Mungu atakutoa katika hiyo aibu. Mungu atakutoa katika hiyo shida na majaribu ambayo unayapitia. Katika hali ya kukaa katika Misri, wewe ambaye umekaa katika hiyo hali ya kazi, haujaifanikiwa.
Mungu ana sababu na wewe. Wewe ya kwamba umeng'ang'ana, Mungu ana sababu na wewe. Usikate tamaa. Usikate tamaa mama yangu. Kuna Mungu yupo na anaacha na maisha yako. Hata kama ni kazi kidogo, wewe hiyo kazi kidogo ifanye, amini Mungu atakuinua. Umekosa karo ya shule, kunaye Mungu anayelipa madeni, ni Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Usifunjike moyo wako mpendwa, wala usinung'unike katika maisha yako. Inaweza kuwa kama hao wana wa Israeli walikaa kwa jangwa kwa miaka mingi, lakini Mungu siku moja akawaokoa na kuwaondoa katika jangwa la utumwa. Walikuwa watumwa, walipitia katika hali ya shida na uzito. Nataka kusema ya kwamba wewe ambao ni yatima, wewe ambaye umekosa tumaini, umekosa amani, usikate tamaa. Kunaye Mungu anayepigania watu wake na anayeokoa, ambayo ni Mungu aliye hai. Nashukuru sana kwa sababu Mungu atatusaidia ili tusikate tamaa, tuendelee kumtii na kumwelewa kwa njia iliyo yake. Wacha tumwamini Mungu kwa maana yeye anatenda mambo makuu. Tumwamini Mungu kwa sababu yeye ndiye anastahili sifa na utukufu. Ni mambo ngapi umeyapitia? Shida kani umeyapitia? Ama hali kani ambayo umepitia katika maisha yako? Ngojea, Mungu yupo. Kwa kuamini kwa hicho kidogo, amini Mungu atakusaidia na hata atakuinua. Ubarikiwe sana na Mungu akutende mema. May God bless you.